Tukiachana na hayo mtazamaji, mawaziri wa kaunti ya Mombasa wametakiwa kutekeleza manifesto ya Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwa ukamilifu. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa mawaziri hao, Gavana Nassir alilitaka baraza lake la mawaziri kujitahidi kuwahudumia wana Mombasa bila ubaguzi. Mawaziri hao wameapishwa miezi 6 baada ya gavana wa kaunti hiyo kuchukua hatamu za uongozi.
Tulipigiwa simu nyingi sana tukiambiwa hawa mawaziri mpaka tuwabwage. Kweli kabisa, tuliambiwa tuwabwage, walitufuata wengi, lakini kwa kusema kweli, kwa kuangalia ile tajriba ambayo wako nayo na ile kazi ambayo Committee of Appointment ilifanya, kusema kweli, sote tulisimama kwa sauti moja tukasema Mombasa lazima iende mbele, ama sivyo?
Mawaziri hatutawapatia nafasi ya kupigwa na AC. There will be no room to sit in offices to enjoy the luxury of air conditions.
Sisi haja yetu muhimu ni vipi tutasaidia watu wetu wa Mombasa ambao tufanye maisha yao yawe ya halisi kidogo.
Ni lazima tuweze kuvaa njuga ili tuhakikishe ile manifesto iliyochapishwa yenye nyuso yangu, nyuso ya ndugu yangu Thoya, ile CIDP ambao inatengezwa sasa hivi iweze kukamilika, yale ambayo tunataka kuyafanya yaweze kufanyika.